Na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsi yetu ambayo inapatikana katika Umdatul Ahkam, hadithi ya pili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali swala ya moja wenu akitokewa na tokeo ambao kwamba linaharibu udhu yake hadi mtu kama yule atawadhe. Tukawa tumefika masaili ambazo zinafanya mtu anatengukiwa na udhu wake ama udhu unaharibika. Tukasema al-khariju min as-sabilaini, kila kinachotoka katika tupu mbili, na tukatoa mfano kama vile kalbauli walghaiti, kama mkojo na kinyesi, warih na upepo. Mtu akitoka na hewa sehemu yake ya siri, basi mtu kama yule anakuwa hana udhu. Na tukasema kwamba wadhalik, na vile vile idha kharaja makhraji alghaiti damun bisababi maradhi albawasir, yani mtu akitokewa sehemu ya haja kubwa atoke na damu kwa sababu ya ugonjwa, basi udhu wake unatenguka. Kwa hivyo mtu kama yule ana udhu kabisa. Na tukasema waman kana hadathuhu kahali man takhruju minhu arrih bisifati addaim, na ikitokea mfano mtu yeye utokiwa na hewa kila saa. Kuna watu yani ni ugonjwa, kwa sababu ugonjwa basi wanatokwa na hewa. Watu kama watu wafanye vipi? Kwa hivyo wasiswali kwa sababu wanatokwa na hewa. Kuna hukumu yao pia tutapata hapo mbele. Au musibun bisalali albauli adaim, au kuna watu wanatoka na mkojo ambao kwamba kila saa unatoka. Na kadhalik au imraati, au mwanamke mustahadha ambayo kuna istihadha, yani siku zake za hedhi zimepita, akawa basi bado damu atoka. Anasema fa innahu la yanqudu alwudu'u mutlaqa, hakika mtu kama yule udhu wake hautenduki au hautenguki mara moja, udhu wake hautenguki mara moja, kwa sababu lihadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Fatima binti Abi Hubaisha, alimwambia Fatima binti Abi Hubaisha ya kuwa qala laha tawaddai likulli salah, tawadha kwa kila swala. Kwa hivyo mtu ambaye kama atakuwa na hewa kila saa kwa sababu ya ugonjwa, au mkojo wake unatoka kila saa, una toni toni zinatoka kwa tupu yake ya mbele, au kwa sababu ya ugonjwa kuna watu hutoka na damu sehemu za siri ya nyuma, basi hukumu yake pia inakuja mtu akuwe kila swala ikifika anashika udhu. After hapo tena swala nyingine ikifika lazima pia ashike udhu. Kwa hivyo ndio hukumu yake. Wa min nawaqidhi alwudu'i masu al-awra, na katika vitenguzi za udhu ambapo kwamba zinaharibu udhu ya mtu ni kugusa uchi. Mtu akigusa uchi wake basi kadhalika nini udhu wake unakuwa umetenguka. Wadhalika lima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ilithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi lafdhi li Abi Ayyub, kwa lafdhi ya Abi Ayyub, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man massa farajahu falyatawadda, atakayegusa uchi wake basi atawadhe, ashike udhu. Walmuradu bihadha an-naqid, Na maana ya hii tenguzi, almasu mubasharatan, ni kule mtu kugusa mubashara, yani moja kwa moja. Mathalan mtu aguse tupu yake ya mbele moja kwa moja, biduni hailin, bila kizuizi, na kizuizi kama gloves vile ama nguo. Mathalan mtu akigusa tupu yake kama kuna nguo, basi mtu kama ule udhu hautenguki, lakini akigusa kama hakuna kizuizi chochote kile, basi udhu wake unakuwa umetenguka. Kadhalik man massa awratahu au awratu ghairihi, atakayegusa uchi wake au uchi wa mtu mwingine. Mathalan mtoto, mzazi wakati anamosha mtoto wake akagusa tupu yake ya mtoto, basi mzazi kama yule udhu wake unakuwa umetenguka. Kwa hivyo ni lazima mzazi au atakayegusa uchi wa mtu bila kizuizi, mtu kama yule anapaswa ashike udhu. Idha kana masan, ikiwa ule mtu ambao kwamba amegusa uchi na anashika udhu. Wa amma almamsus, ama yule ambao kwamba ameshikwa uchi wake, fa innahu la yantaqidu lidhalik, mtu kama yule akiguswa basi udhu wake hautenguki. Mfano mtu amegusa uchi wako, basi wewe udhu wako hautenguki. Fa inna man mussa awratahu fala yuhkamu bintiqadi wuduihi, basi atakayeguswa uchi wake basi udhu wake unakuwa upo, kwa hivyo hautaharibika. Na kadhalika min nawaqidhi alwudui, vitenguzi za udhu, alkhariju alkathiru annajisu idha kharaja min ghairi sabilaini, kinachotoka kingi ambapo kwamba ni najisi katika mwili isipokuwa sehemu za siri. Mathalan mtu atoke na matapishi mengi, basi udhu wake unatenguka. Au mtu atoke na damu nyingi katika mwili, mathalan amefanyiwa upasuliwaji wa mwilini, damu ikatoka nyingi, basi mtu kama yule udhu wake unatenguka. Insha Allah tutaendelea kufafanua zaidi hiyo nukta ya kuwa mtu akitokwa na uchafu mwingi katika mwili wake basi udhu wake unakuwa umetenguka, lakini ikuwe ni sehemu nyingine, si sehemu ya siri. Wabillahi tawfiq. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa barakallahu fikum.